Na mzee Kagwa. Sasa tunaomba jeneza lije, tusalie tuondoke. Tafadhali tumsalie kwa wingi. Makamu Sheikh na sala yetu ya jeneza itaongozwa na fakihi wetu, eh? Sala yetu ya jeneza itaongozwa na fakihi wetu.
Bana Shaarawy. Salamu hapo. Vipi Sheikh?
Toa kalima, toa kalima Sheikh Ambiru.
Naam, bwana tumempoteza Sheikh Bolingo. Basi tunakwenda kumstiri, hakuna zaidi ya hilo Sheikh wangu. Mimi namkumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunafanya mazishi hapa jirani. Akawahusia sana watu wa Gungu kuyatunza makaburi, kufanya usafi kwenye makaburi, kwa sababu anasema kuna watu wanatia aibu, wanakwenda kufanya ufuska juu ya makaburi yale ambayo ndugu zetu wamelala huko. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa nalomkumbuka Sheikh Bolingo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko hapa leo tumekuja kumstiri shehe wetu mzee Bolingo. Mi kwa mara ya kumfahamu niliweza kukutanishwa na shehe wangu wa wilaya marehemu, na yeye sasa hivi alitangulia marehemu Shehe Hassan Idi Hassan Kiburwa, alikuwa ni mtoto wa Shehe Twalha Idi Hassan Kiburwa, Twalha mwenyewe alinitambulisha kuhusiana na Shehe Bolingo. Kwa hiyo tumeposikia amepata msiba, amefariki, tumekuja kumzika.
Naam, karibu
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshiriki kwenye kwenda kumhifadhi shehe wetu, na kwa namna moja au nyingine tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Mmoja kati ya viongozi wetu wa dini, lakini viongozi wetu wa chama, na naamini amekuwa mtu mwema katika maisha yake yote. Naamini Mwenyezi Mungu atampokea mahala pema peponi. Amin.
Sheikh Pemba.
Naam, naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Bolingo ni mmoja katika waalimu waliokuwa wakienzi madrasa zetu. Yeye kama mimi kwa kazi yetu ya kufundisha, alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuonyesha dira ya haja ya elimu katika mkoa wetu na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Kuondoka kwake au kufa kwake ni pengo kubwa katika mkoa hadi katika nchi ya Tanzania. Alikuwa mwema, mcheshi, lakini mwenye nidhamu na adabu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa masahaba walikuwa wakati wa Mtume, lakini hawakupata bahati ya kukutana na Mtume. Yupo Kidahwe, Mtume yuko hapa mpaka anakufa. Hizi ni taufiki za Mungu. Kuna mtu yuko msikiti hapa na hawezi kusali huko. Hata Maka pale, Maka pale kuna mtu anaishi pale pale hajaswali hata siku hii, na sisi tunalipaga mamilioni ya hela kwenda, haendi. Kijana mmoja wa Kiarabu safari fulani aliniuliza, lesh jita huna? Anaambia mimi, lesh jita huna, yani maana yake wewe umefuata nini huko? Qultu, nikasema jitu ashan ahuj, mimi nimekuja nataka kuhiji. Ah, bas la shay ghair, yani umekuja kuhiji tu, huna jambo lingine. Anashangaa yani, wewe kitu unakuja kuhiji tu hapa. Nikama naam, jitu lilhaji wa laysa hunaka amru ghayr, sina jambo lingine, mimi nimekuja kuhiji tu. Kam dafat? Swala kingine, umetoa shilingi ngapi? Kam dafat, ngapi umetoa? Nikamwambia wakati ule, mwaka ule nilipokuwa mimi kule, ilikuwa hija ni dola 4,500, kama ni 4500. Kam bi Saudi, hiyo inalingana na reali ngapi za hapa Saudi Arabia? Nikamwambia kwa hapa Saudi Arabia hiyo inakuja takriban labda 7,000 takriban.
Kama 7,000 hivi za hela zenu za hapa. Anasema kullu hadha shan hajj, yani hizi hela zote wewe umekuja kwa ajili ya kuhiji. Ni jahili, sasa utafanyaje? Lakini ndio Mwarabu na Kiarabu anasema, na sisi ukishakuwa mtu akishaanza kusema Kiarabu unaona kama vile labda ni Mungu mtu, ni nabii huyu, lakini alikuwa jahili. Akasema wallahi uqsim billahi ana ma hujtu ulitu min huna, mimi sijahiji, nimezaliwa hapa hapa, wala sina mpango. Sasa hizi si taufiki za Mungu mpaka Mungu akupe taufiki. Adhana inatolewa, nyumba yako iko hapa, msikiti uko hapa, unageuza kitu unaingia zako ndani. Wakishamaliza kusali unatoka unakaa pale, hautoki hata kusali. Ya nini sasa unapoteza muda wako? Sasa nisipoteze muda wenu. Nilichotaka kusema, huyu Hasan al-Basri alikuwa ni tabiina, ni katika watu walioishi kizazi cha pili baada ya Mtume. Semi zake anasema alikuwa na semi zinafanana sana na semi za mitume kwa ufasaha aliyokuwa nao, uwezo wa kujieleza, akisema anakinaisha, maneno yamenyooka vizuri. Sasa maneno aliyasema, naomba niyaseme leo hapa, nimwachie zawadi yangu hiyo. Jambo la kwanza alipoulizwa, limadha anta tma'anna alayka qalbuk ala rizqi, mbona hubabaiki kwenye riziki wewe? Mbona umetulia sana? Riziki inawababaishaga watu. Riziki mtu anaweza kuuza mpaka dini. Wewe mbona umesimama vizuri? Akasema lamma alimtu, msikia maneno yake na mimi nimeyanakili yake kwa wingi nilipokuwa nayapenda haya, niliyahifadhi kabisa, nayajua. Lamma alimtu, pale nilipojua, anna rizqi, kwamba riziki yangu lan yakulahu ghairi, itmaanna qalbi. Ile la kwanza, mimi nilipojua kwamba riziki yangu hawezi kuichukua mwingine, sikubabaiki, nimetulia. Ukiwa na hakika hiyo unatulia. Kama una hakika unaweza ukajumbua. Riziki na maneno mengi na magumu na makubwa, lakini wewe chukulia tu kwamba hii riziki maksumu min indi rabbi, imetengwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi bakia kwa Mola wako, itakufikia riziki yako. Tumeelewana vizuri? Haya maneno nawaambia nyie mjue. Imamu Shafii kwenye maneno yake makubwa sana yanayoishi mpaka leo, faqihi anayajua, anasema la takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi dini la yaqdiru 'abdun an yu'tiyaka khardalatan illa biidhni alladhi sawwaka min tin. La takhda'anna limakhluq, usijinyenyekeze ukajidhalilisha kwa kiumbe mwenzako, ala tamai, kwa sababu ya tamaa tu. Fa inna dhalika naqsu minka fi din, ni kasoro kwenye dini. La yaqdiru abd, hawezi mtu an yu'tiyaka khardalatan, akakupa hata kipande cha mchanga, illa biidhni alladhi sawwaka min at-tin, ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe kutokana na udongo. Ile la kwanza. Jambo la pili akasema, lamma alimtu anna amali lan yaquma bihi ghairi qumtu bihi. Jambo la pili, nilipojua kwamba mambo yangu ambayo natakiwa kuyafanya hawezi kuyafanya mtu mwingine, nimeyafanya mwenyewe, kwamba wajibu wangu mimi ni kufanya ya kwangu mwenyewe.
Katika taklifu zetu hauwezi kuagiza mtu kwamba bana, mimi leo sitaswali, kaniswalie kidogo mzigo huu. Mwenyewe kufanya. Tunaelewana? Mimi nikishajua kwamba kazi zangu hawezi kunifanyia mwingine, lazima nifanye mwenyewe. Hizi dua tunazosoma, Qur'ani, si kitu gani? Ni msaada wa ziada tu. Lazima uwe na ya kwako mwenyewe, umeshika mzigo wako, sala yako ipo, zaka.